Kijito cha utakaso ni damu ya kijito cha
Mtazamaji wa Mwakirunge TV, mimi nikiwa Josephat Jimmy kwenye studio tukiendelea na kipindi cha mahubiri, na leo tuko na mtumishi Kevin. Karibu mtumishi.
Yesu asifiwe sana. Ni wakati mwingine tumekuja katika ile kipindi yetu ya mahubiri ambayo tunapatanaga nawe kila asubuhi, kila Jumapili, ambayo unakuja unapata kubarikiwa asubuhi ya leo. Nikiwa ndani ya studio ni Mwakirunge TV. Hapa ndipo habari na chemichemi ya mahubiri ambayo huchemuka na mahali ambapo tunapata mfuriko na mtiririko wa mahubiri na tunaweza kubarikiwa pamoja katika jina la Yesu. Nikakwambia Jumapili ni siku ya kupokea nyota, ibada ambayo tunabarikiwa na Mungu tupate kupokea nyota zetu, na kutoka hapo mabadiliko itaanza kuonekana ndani ya maisha yetu, kwa maana wakati umepokea nyota kuna mambo ambayo inabadilika katika maisha yako na utaanza kuonekaniwa na Mungu, na Mungu atakuwa pamoja na wewe. Mungu atakulinda katika jina la Yesu. Napoongea vile, nataka niendelee tu kufungua neno. Na Mungu atakubariki sana katika kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo mlango wake ni wa pili kuanzia mstari pale mstari wa kwanza, na nitasoma kwa uwezo wa Bwana na Mungu atakubariki kwa jina la Yesu. Mahali popote unaponiangalia ama unaponitazamia, mimi naitwa Pastor Kevin, nikwambia kawaida tuko pale kwa Mzee Poa Life Ministry Christian Sanctuary, ambapo tunakuja na tunabarikiwa pamoja, ambapo kuna na vipindi mbalimbali. Kuna kipindi cha ukombozi, kipindi cha uponyaji, kipindi cha kupokea unabii na vipindi nyingi katika maisha yako ambazo unakuja kuzipokea pale, na utabarikiwa sana na Mungu na uonekaniwe na Bwana in the mighty name of Jesus. Wacha tuombe na tuamini na Mungu atakubariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, ninakuabudu na kuinua, maana Jehova hakuna Mungu aliye kama wewe ndani ya hii studio. Jehova Mungu aise, umepeana hii platform ili Jehova injili yako ikaenee Bwana. Na kushukuru Bwana hata kwa hii studio, maana unaenda kuinua na unaenda kuwabariki hata Jehova Mungu wa Isaka. Na kuomba Bwana hata mtazamaji wetu anapotutazama Bwana, wacha akaunganishwe na hii baraka, akaonekaniwa na wewe katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Bwana, wacha hata ina tunapoenda kuhubiri Bwana, ikawe mbegu ndani ya miili yao Mungu wa Isaka, ikaanguke na ikapandwe katika maisha yao, mfalme wa amani. Asante Jehova, tunaomba na kuamini, amen. Neno la Mungu linasemanga kwamba Isaka alikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini Isaka akiwa mtumishi wa Mungu alipanda wakati wa jua na akavuna wakati wa jua. Na baada ya hapo tunapata mambo mengi ambayo ilitendeka katika maisha ya Isaka, kwa maana Isaka bado alienda pale akafichua vile visima ambazo zilikuwa za baba yake, na alipofichua zile visima kukakuwa na mishindano na mavutano kwa sababu ya vile visima ambazo alikuwa amefichua ambazo zilikuwa za baba yake. Kwa hivyo ninataka kunena kwa sababu ninataka kukupa introduction kidogo. Nikuambia ya kwamba wakati nyota yako imeinuka zaidi, kuna watu ambao wanakuwa against na ile nyota, na utakuta ya kwamba watu ambao wako against kila wakati kwa kile kitu ambacho unafanya, sio mahubiri, sio kazi yako, sio familia yako, ule mtu ako against na wewe. Lakini amini Mungu siku ya leo na maisha yako itapona. Na hata nisome katika kitabu cha Mathayo. Mathayo mtakatifu mlango wake ni wa pili kuanzia hapo moja, tuteremke na utabarikiwa. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Yuda, zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Yuda? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja tumsujudie. Basi mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika na Yerusalemu pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wote, akawatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndipo ilivyoandikwa na nabii, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, yu mdogo kamwe katika mjumbe kwa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faraghani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Akawapeleka Bethlehemu, akasema, shika njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkiisha kumuona nileteeni habari, ili mimi nami niende nikamsujudie. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwa mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahia furaha kubwa mno. Katika jina la Yesu, acha tufikishe hapo na Mungu atakubariki. Maandiko ya Bwana inasema ya kwamba zamani wakati wa Herode, wakati Yesu alipokuwa anazaliwa, kuna watu ambao walikuwa wanaitwa mamajusi, watu ambao walikuwa na uwezo wa kutazama nyota, na wakiona nyota wanajua sababu ya ile nyota kutokelezea. Na wakati walijua ile nyota, wakaona ile nyota ilikuwa ni ya mfalme, ambaye mfalme amezaliwa katika Uyahudi, katika eneo ya Yerusalemu. Na alipozaliwa pale, watu wakapewa habari ya kwamba kuna nyota ambayo imeonekana, na wale watu wakaanza kutafuta ile nyota ili wajue ni nini ambacho kinachoendelea. Wale watu walikuwa wanajua ya kwamba huyu mtu aliyezaliwa kwa sababu ni mfalme, kuna vile vitu ambazo watu walikuwa wanapelekewa. Kama ni mfalme, kuna vile vitu ambazo wanapelekewa. Tunaona ya kwamba Yesu alipozaliwa, wale mamajusi walichukua kitu ambacho kinaitwa dhahabu, wakachukua kitu kinaitwa manemane, na wakachukua kitu ingine ambayo inaitwa uvumba. Na wale walipochukua zile vitu, walienda ili wakabariki ule mtoto, kwa maana wakati mfalme amezaliwa alikuwa anapewa vitu kama zile. Nataka nikufafanulie kwa ufupi ya kwamba Herode aliposikia kuna mfalme alizaliwa, Herode ndipo wakati akaweza kuinuka ili kutafutana na ile nyota. Oh, haleluya! Kuna watu ambao wamengojea uzaliwe ile kitu ambacho unataka kuzaa ndani yako, ili waweze tena kuanza kuiwinda. Kwa maana unapoangalia Herode alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni mtu wa wivu, mtu ambaye alikuwa ni mtu wa kijicho, mtu ambaye alikuwa ni mtu ambaye hafurahii kuona maendeleo. Yeye alitamani sana kukalia katika kile kiti, alitamani sana akaweze kukalia ile kiti ya ufalme. Kwa hivyo alikuwa anajua hakuna mtu hata mmoja anaweza niondoa kwa ile kiti. Kwa hivyo yeye alizidi kutawala na akazidi kutawala, lakini wakati ule alisikia Yesu amezaliwa, hapo ndipo akainuka sana, akajua sasa wakati ni huu, ili niweze nikaweze kuenda kumtafuta ule mfalme aliyezaliwa. Na nataka nikuambia ya kwamba aliposikia vile akatafuta watu ambao walikuwa ni wazee wa pale mji, watu ambao walikuwa ni mashujaa, watu ambao walikuwa na nguvu, watu ambao walikuwa ni aina ya wachawi, ili akatafute habari tangu ile nyota ilipoanza kuonekana. Biblia inasema ya kwamba nao mamajusi walipokuwa wanapita, wakaona waingie kwa Herode wamuulize ile nyota. Oh my God, mahali ambapo mfalme amezaliwa. Alipouliza Herode, hapo ndipo akapatwa na changamoto. Najua ya kwamba kuna mambo katika maisha yako ambayo yanakuwaga ni changamoto. Kuna watu ambao wanakuwa ni maherode katika maisha yako, kwa maana wamengojea tu ili kile kinachozalika ndani yako wakiue. Lakini nataka nikuambie asubuhi ya leo, vile walivyokupangia asubuhi ya leo, vile walivyopangia nyota yako asubuhi ya leo, hawatakuweza kwa jina la Yesu. Hata kama watakuendea kwa wachawi, hata kama watakuendea kwa waganga, hata kama watakuendea kwa mizimu, hata kama watakupeleka ndani ya chini ya mibuyu, hata kama watakupeleka chini ya bahari, oh, nyota yako itaangaza, nyota yako itaanza kuangaza. Hata kama watakuficha, hata kama watakuweka wapi, ninaona nyota yako itaangaza katika jina la Yesu. Hata kama kuna ubaya ambao walikupangia, waliona ile kazi yako, wakaona vile ambavyo umejitoa, wakaona umeanza kuinuka. Wakati haukuwa na kitu, hawakuwa wanainuka. Wakati haukuwa na gari, hawakuwa wanainuka. Wakati ulikuwa una kwa kibanda, hawakuwa Simama katika maisha yako, ninanena ondokee hiyo nyota yako, naomba ondokee hiyo nyota yako katika jina la Yesu. Hata kama walikalia, hata kama walisema utafaulu, hata kama walisema utaendelea, hata kama walishikana mikono wakasema utaishi masikini, hata kama walishikana mikono wakasema utateseka, ninaona maisha yako ikibadilika. Wakati nyota inafunguka, wakati maisha yako inafunguka, ninaona Bwana akikuinua, ninaona Bwana akisababisha uheshimike mahali ambapo ulidharaulika, mahali ambapo walikuona au wakakutema mate. Naona watu ambao kwa sababu ya ile nyota yao, watu wakianza kuambiwa hakika wewe ni mheshimiwa, watu ambao watapigiwa saruta kwa sababu ya ile nyota. Oh, hata mimi unaponiona nataka nikuambie, oh my Lord, sikukubalika kwetu, sikujulikana kwetu, hata watu wetu walinikataa, nyumba yangu walinikataa, oh, walio marafiki walinikataa, lakini huyu Yesu alinikubali, na kutoka hapo nikapata kibali. Nataka nikuambie, hata heri uchukiwe na kila mtu kwa hii dunia, hata kama watakuchukia, kuna mmoja peke yake ambaye atakupenda. Hata kama wataungana, hata kama ni familia yako, wataona vile unainuka, watafikiria vile watakukimbiza, watafikiria vile watakupiga, watafikiria vile watakuinukia, watafikiria vile wataroga watoto wako, watafikiria vile watazima nyota yako, watafikiria vile nyumba yako itafarakana, watafikiria vile ndoa yako haitaishi. Lakini kunaye mmoja ambaye hatakuacha. Unaye mmoja hata wakikupeleka wapi, hataruhusu ukaangamie maisha yako, kwa maana atakushikilia atakaa maisha yako. Ujumbe leo ninaongea kuhusu nyota. Nyota yako wakati imezimwa, maisha yako inakuwaga baya sana, inakuwa ni maisha ya kung'ang'ana, inakuwa ni maisha ambayo haina ladha katika maisha yako. Kwa hiyo unakuta kila wakati ni kung'ang'ana, kila wakati ni kuteseka, kila wakati magonjwa, kila wakati magonjwa haiponi. Lakini nataka nikuambie today, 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 maisha yako inabadilika. Maisha yako lazima ibadilike, hata kama walisema utawahi endelea hata wapi, utaanza kuendelea, maana kuna Mungu juu mbinguni. Nataka nikuambie siku ya leo, watu ambao wanaitwa Herode ndani ya maisha yako, asubuhi ya leo, hao watu tunawashusha katika viti zao za enzi. Ninapoenda kumalizia, ninakuambia ya kwamba hao waliokuinukia hawatakuweza, hata kama wako na vita kiasi gani, wao wanataja mafarasi na magari, lakini sisi unataja jina la Yesu lililo na uwezo wa kuvunja kila madhabahu na kuangusha kila madhabahu na kuangusha kila minara in the mighty name of the Lord. Na kuombea neema ya Mungu ikawe pamoja na wewe, ikaandamane pamoja na wewe, ukainuliwe na Mungu na akakuonekanie. Mimi katika studio naitwa mtumishi Pastor Kevin Kariuki, nikakwambia nimeokoka. Yesu ni Bwana wa maisha yangu ambaye amenitunza na ameniangalia vile nilivyo. Ni nyota yako imesababisha nifike mahali hapa. Pia wewe nyota yako inaweza sababisha uende mbali, nyota yako inaweza sababisha uinuliwe, nyota yako inaweza sababisha uinuliwe katikati ya maadui, maadui wako washangae. Na kwa pia ya kwamba Yusufu alijaribu kuzimo ili asifikie ndoto yake, lakini nakuombea Bwana, nyota yako haitazimwa. Kutakuwa na watu ambao watakusaidia ili nyota yako ikainuliwe. Kuna watu ambao watakushika mkono ili ukavuke katika ng'ambo ile, na utaanza kubarikiwa, utaanza kuonekaniwa na Mungu, na Mungu ataanza kukutetea. Hata kama maadui walikuonea bure, walikupiga bure, walikuonea bure, wakastaki watoto wako bure, wakakataa watoto wako wasome, kunaye Mungu ambaye anakujali asubuhi ya leo.
Jipe moyo, jipe tumaini, na Mungu ataanza kukuonekania. Ndani ya studio napomalizia, wacha nikubariki ili Mungu akaweze kukuonekania katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo nabariki mtazamaji wangu pahali popote alipo Bwana, katika ulimwengu wote. Jehova Mungu wa Israeli akabarikiwe, akaonekaniwe. Baba, kama kumekuwa na misingi ambayo imekuwa kinyume na wewe Baba, hiyo misingi ninaomba ikaweze kumuondokea. Ama kuna watu ambao waliinuka juu ya maisha yake ili kushika nyota yake, naomba Bwana mahali popote walipo wakaachilie hiyo nyota. Kama ni kazi Baba wakaachilie, ama ni nyota ya ndoa wakaachilie, ama ni nyota ya watoto waachilie, kama ni nyota my Father ya nyumba yake waachilie katika jina la Yesu. Nyota za utajiri ziachiliwe katika maisha yao Bwana, ninawapea neema na nguvu zako in the mighty name of the Lord. Studio nikakwambia, studio ni Mwakirunge TV. Kuwa pamoja nasi, tufuate katika mitandao yote, Facebook Mwakirunge TV, tufuate katika YouTube Mwakirunge TV, kila mahali, na usisahau kusubscribe, na Mungu atakubariki sana na atakukumbuka ili kupata vipindi moto moto kama hizi za mahubiri na kupata watu wengi ambao wanaletao katika hii kipindi, na utaanza kubarikiwa sana. Kuwa nasi kila Jumapili ukipokea ibada ya nyota. Tuko na Jumapili tatu ya kupokea ibada ya nyota. Hata kanisani ni ibada ya nyota inaendelea. Siku ya leo utabarikiwa, na ni siku ya baraka na ni siku ya kuinuliwa. God bless you, God bless you, God bless you in Jesus name. Amen.